Swala la kikao hiki cha afya ya mama na mtoto ni jambo mtambuka. Tulienda siku moja kwenye kikao, kilikuwa kikao si ni Dodoma hiyo si ni wapi, tukaambiwa mikoa ambayo pia vifo vya mama na mtoto bado havijashuka, walitaja mojawapo ni Mbeya. Sisi tulikuwepo siku ya dada Eliza, ilikuwa Mbeya, Pwani, sina mkoa gani ule. Sasa kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kupunguza. Sasa mimi naomba hapa tufundishane namna bora ya kupunguza vifo vya mama na mtoto nyanda za juu kusini. Mama inafanya kazi vizuri na tunaishukuru, lakini tunahitaji ubunifu zaidi ya Mama. Mama iwepo, lakini tuwe na extra thinking ili tuweze kupunguza kabisa vifo vya mama na mtoto na watoto wachanga. Sisi tunashukuru hospitali yetu pale ya kanda nyanda za juu kusini, Meta pale. Nimekutana na binti leo analia. Nikamuuliza unalia nini? Bahati nzuri tulikuwa na watu wengi pale. Akasema mimi nina tatizo la upungufu wa damu. Ningekwenda kujifungulia kwenye hospitali isiyoeleweka au isiyokuwa na ubora, ningekufa mimi. Lakini leo nina mtoto wangu amezaliwa na nitampa jina la Furaha. Na mimi nikampiga na Msimbazi pale ili aendeleze furaha yake. Msimbazi maana yake nyekundu. Nyekundu oye. Nyekundu safi. Sije nikasurubiwa na mashabiki wangu wa Yanga huko. Maana shughuli. Yanga oye. Kwa hiyo umeona sasa kazi ya madaktari jinsi walivyomsaidia yule binti. Na ana appreciate kwamba kweli mimi kuna kazi imefanyika mpaka nimeokoa uhai wa mwanangu na mimi mwenyewe, japokuwa nilikuwa na upungufu mkubwa wa damu. Sasa hii ndio tunasema madaktari wana utashi, wana weledi, wanafanya kazi yao vizuri. Ndugu zanguni, sisi tunawategemea sana. Lakini pia kuna hili swala la damu salama. Hili swala la damu salama lazima tuweke mkakati. Kama nyanda za juu kusini, hii mikoa yote tuweke mkakati wa kuchangia damu salama. Na mkakati wenyewe tunatakiwa tuweke utaratibu, kampeni maalum ya kuchangia damu tunaizindua nyanda za juu kusini, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Tukiwa na magari yetu tunapambana, tunakusanya damu, tunaweka kwenye benki, inakaa damu ya kutosha pale. Ndio kitu ambacho tunaweza tukafanikisha hiyo. Lakini jambo la mtu mmoja mmoja hatuwezi kufanikiwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo programu hizi tuna uwezo tukakutana sisi wakuu wa mikoa nyanda za juu kusini tukijadili mustakabali wa damu salama kwa ajili ya hospitali zetu. Na kwa kuwa hapa ni makao makuu ya nyanda za juu kusini, maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kukutana na wakuu wa mikoa wenzangu, tukakutana wakuu wa wilaya, tukamwambia kila mkuu wa wilaya tunahitaji unit kadhaa za damu. Ukishatuletea hizo damu, maana yake ni kwamba na unajicommit kwamba mimi nimekusanya chupa kadhaa za damu, nimeshapeleka kwenye benki. Wakati huo sisi tunajua kusema kwamba zoezi linaenda vizuri. Tunaomba wizara tuungane kwenye hili.